Yes, it's very positive. We start today with the group, with my technical staff. But our objective, prepare one good, strong program for the future. Okay, we have maybe eight days for stay here. I think it's very important working sometime in full time. We have two friendly games for try, for change, for give decision about our strategy. I think it's very important, very good program.
How do you see your boys after this training in terms of attitudes, fitness?
Yes, it's nice. It's not bad because some new players stop in maybe 7-8 days. It's not dangerous. It's not don't have a problem. But now we have opportunity for play full time, two time in morning, afternoon is nice because I have a time for looking for good space, good strategy. I like too much give priority for compactness in middle field, for stay together, for play together, three compartment, it's very important. I go try. Okay, I have training. I have the morning, for example, opportunity for try the change the players, some new players. Maybe I go change. Simba is big team. He need to win every game. If you need win every game, you need to play offensive. You understand?
Yeah.
About that, it will be nice for me, for my technical staff. Give attention, give priority for this point. But I wish, I trust too much in our capacity, okay, because we have a nice talent here. About this, I believe in my team, I believe in my group, and Simba come after the stop for winner and for to be champion.
You like offensive football, attacking game. How do you see your boys? Are they good?
Yes, about this is I cannot talk too much now because I start my job today.
Yeah.
But I have a good offensive players in middle and attack. But I go try.
Yeah.
But it's very important bring decision. It's not now, but after two friendly games, about the 11 players for a start game. This will be very, very positive point.
Yeah.
I give special attention about this point.
You have been talking to your players in different times. What exactly did you tell them, and what did they tell you?
Yes, it's, for one coach, he need talent, he need experience, okay?
Yeah.
But listen, it's very important for me, the most important, building one strong relationships between players and the coach, player and technical staff.
Players.
It will be very, very important. It's my objective, because I am responsible for giving the first example. If I respect my players, they go respect me. You understand? It's my objective.
Okay. All the best, coach. Your friend is Juma Mgunda.
Yeah. Oh, it's nice. Every time I follow him because he have too much
Wa heshima Mo Dewji. Kama tunavyojua kwamba Mo Dewji aliye mwenyewe pia alikuwa yuko Dubai kwa muda mrefu. Na pia Simba jambo hilo kufanyika sio jambo la kushangaza, labda jambo la mara moja, kwa sababu hata hii ukiangalia pre-season yenyewe alienda kufanya Egypt karibia mwezi mzima. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida, kwa sababu kocha mpya kaja, anahitaji apewe muda ndani ya wiki, aangalie kikosi vizuri, sehemu yenye utulivu, refresh mind, aangalie kikosi nini atakinoa, vipi atakabiliana na wapinzani wake na vipi ataweka squad yake vizuri. Ndio maana unaona ameenda kukua pipa ndani ya hii wiki moja. Dubai sio mbali hapa, masaa mangapi tu, masaa 5 sio masaa 6. Kwa hiyo wameenda kufanyaje kuweka mambo yao sawa ili wapate kufanyaje, wakirudi wawe wako vizuri ili wajipange kwa ajili ya ushindani.
Wapo ambao wanakuambia kwa kipindi hichi ambacho Simba yuko nafasi ya pili, lakini pia ligi kuu soka Tanzania bara na michuano ya kimataifa, Simba alitakiwa abakie hapa hapa afanye usajili vizuri, ili mradi kuhakikisha anajiweka imara, lakini sio nje. Nje ni kwamba anaenda kutumia matumizi tu makubwa ambayo pengine yangeweza kusajili hata mchezaji mwingine mkubwa akaja kuisaidia Simba.
Kwanza waelewe tu wa mashabiki, ile ni invitation.
Mwaliko ukialikwa, mfano leo umepigwa simu Bwana Bato au One Touch bana, hebu twende, hebu njoo bana kwangu hapa Kigamboni, kuna kitu nimekuzawadia. Mwaliko si kwamba anapokuita si kwamba atagharamia kila kitu. Wewe ni sawa sana nauli yako tu kwenda. Tena mwingine anaweza akakutumia hata nauli au usafiri akakuletea. Kwa mna hasara. Kwa hiyo wao swala la usajili lipo kama kawaida, na mchezaji anaweza akasajiliwa kesho akaenda zake Dubai akajiunga na timu. Umeelewa? Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Dubai kama nilivyokuambia masaa 5 au 6. Ni sawa na mtu kutoka kato. Yaani mtu aletoka na basi hapa kwenda Mwanza anaweza kachelewa kufika kuliko mtu anatoka na ndege akaenda zake Dubai akawahi kufika. Unaweza kutumia masaa 12, mwenzako akatumia masaa 6. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Anaweza kasainiwa saa 2 asubuhi, saa 10 yuko zake Dubai anafanya mazoezi na wachezaji. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana vyote. Kwa hiyo siku zimebaki na tarehe 15 dirisha linafungwa. Kwa hiyo wao waende tu Simba wakafanye nini maandalizi yao, na imani maandalizi yatakuwa mazuri, na watakao waachwa wakirudi watatafuta timu nyingine, watakao ongezwa watajumuika na timu ili mambo yaende sawa.
Unataka useme kwamba kuna wachezaji pengine wanaweza wakaachiwa wakiwa kule kule kama ilivyokuwa kwa Meddie Kagere na Mugaru.
Ili kuongezeke watu lazima watu waondoke. Na pia nimeiona pia tetesi inaonekana kwamba TFF wanataka kuboresha zaidi wachezaji wa kigeni wawe 15. Hiyo kwangu mimi naona ni nzuri kwa sababu itawapa pia ushindani wachezaji wetu wa Bongo ili kushindana. Leo hii unamuona Mzamiru Yassin anavokaza pale katika kiungo ili acheze. Hiyo ni matunda kwamba ile ushindani. Wanaletewa watu ambao ni washindani. Kwa hiyo unavyoona katika Mohamed Hussein au labda Shomari Kapombe anavyojikaza, ehe, hiyo the same kama unavyoona. Kwa hiyo sasa kwa TFF kuongeza watu inawezekana kwa hiyo nafasi kuongezeka ikawabeba au wachezaji wengine wakaendelea kubaki, wakaongezwa wengine wa kigeni, au wengine wakapungua wakatoka kwa mkopo, wakaja wengine wakasajiliwa. Vyote vinawezekana. Na wengine wakabaki wanacheza kafu, wengine wakabaki wanacheza ligi ya ndani. Vyote vinawezekana.
Pre-season hii fupi itakuwa ina faida ipi kwa makocha wa Simba? Hasa huyu kocha mpya ambaye amesajiliwa, amejiunga hivi karibuni.
Mimi naona pre-season hii kwa Robertinho itamsaidia kwa sababu hata ile squad kwanza atapata simu ya utulivu. Amna ambayo ina disturbance yoyote, watatulia, timu ataiona, ataangalia mifumo yangu niweke vipi, wachezaji vipi, wapi wananifaa katika hii mifumo yangu, na atapata kuwatambua wachezaji na atapata kujuana. Kwa hiyo mimi kwangu mimi kwa Simba ni kitu kizuri wamefanya na itawasaidia kwa upande wao. Ndio.
Unavyoona makocha watatu, Mgunda, Matola, Robertinho. Simba hii unaiona, wapo ambao wanaamini kabisa labda msikilizano hautakuwa mkubwa kutokana na wana makocha wale wa wenye class kubwa. Tukumbuke pia Matola ametoka kusoma juzi kati, ameongezeka daraja pale. Wako makocha watatu. Kwa hiyo kila mmoja atataka kujiona yeye ndio zaidi ya mwingine. Huoni inaweza kuleta shida?
Hilo mimi siwezi nikaamini kwa sababu Matola klasi yake ipo, lakini sidhani sio kumzidi Mgunda. Mgunda klasi yake ni kubwa na Robertinho na pia ni klasi yake ni kubwa. Kilicho kwa pale ni kwamba lazima respect iwepo. Alafu pia vitu vitakuwa vingi, ujuzi utakuwa mwingi, ndio itakuwa ni nzuri kwa timu. Robertinho leo hii soka la Tanzania lijui. Juma Ramadhani Mgunda soka la Tanzania analijua. Suleiman Matola soka la Tanzania analijua. Wao watamsaidia Robertinho kuhudumu pale na kuweka mifumo yake kutokana na ligi yetu tucheze vipi. Kwa kwangu mimi ni nzuri. Na ukiangalia mambo ya makosa yanatokea. Kocha anaweza kapigwa red card kutokana na nini, akafungiwa mechi 3. Ukiangalia Juma Ramadhani Mgunda kwa klasi yake anaweza kasimama. Kama mfano anacheza klabu bingwa, anaweza kasimama akaendelesha gurudumu kama kawaida, watu wakaendelea. Hiyo ni advantage yake, ni advantage moja hii. Umeelewa? Kama ulivyoona jinsi Simba alivyoondoka yule kocha Zoran, walibidi wamlete Juma Mgunda kwa sababu Suleiman Matola ana qualifications za kusimama. Leo hii akiwa Juma Mgunda, hata kocha akipata dharura, hata kocha akipigwa kadi, anaweza kusimama Juma Mgunda na timu ikaendeshwa kama kawaida na watu wakashinda kama kawaida. Kwa hiyo kwa kimoja ni advantage kwa Simba, na pia wanaboresha kikosi chao na pia nguvu itazidi kuongezeka.
Unadhani kwa nini Simba wameweka utaratibu kwa siku za karibuni kwamba Mapumziko kidogo nje ya nchi, mapumziko kidogo nje ya nchi, lakini vilabu vingine kama vikubwa tuzungumzie Yanga na Azam, pre-season kubwa iliyopita hawakupata nafasi hiyo, lakini hata ya mwaka huu hii ya dirisha dogo hawana nafasi hiyo. Hii vipi?
Hiyo ni maamuzi tu, sababu ni ile management yao wamekubaliana au mikakati yao, kwa sababu kuna katika ile schedule ya timu lazima kuwe na timetable ya mwaka mzima.